Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Tuko live Maswa Digital TV, nenda kule YouTube ka subscribe, like, comment, share, lakini kwa mambo mazuri yanayohusu masuala mazima ya michezo, sambaza linki hii ili kusudi wajanja tuwe wengi hapa mjini. Kwa ufupi tuko live Maswa Digital TV. Wewe unataka mpira wako wa Maswa uchangamke, si ndio? Tena taratibu sasa. Mwamba kafika kwenye swala zima la marefari. Swala zima la marefari haangalii kwamba wana yani mpaka sasa na asilimia ngapi.
La waamuzi.
Mimi nachotaka tu marefari wafanyaje, nijue kwamba marefari nao. Naona anakutana na nani huyu sasa? Katibu wa marefari mnamjua, katika chanzo cha kuaminika kikatuletea hii story. Msikilize vizuri sana katibu wa marefari wilaya ya Maswa.
Nikapigiwa simu na mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa, anaitwa Osuli Kosuli. Niuliza kwanza kuniulizia waamuzi naopanga kwenda Bariadi FM, akaniuliza leo umepanga nani? Nikamwelezea, akasema sawa. Akaniambia sasa nasikia hapo Maswa tena kunataka kuanzishwa ligi, na hapo nyuma nilikuwa nimesha kuruhusu waamuzi watumie tu popote pale kwenye ligi yoyote pale, lakini inavyoonekana kama chama cha mpira cha Maswa kama wametushinda sisi, yani wao wanajiona kama kwamba sisi tumeshawashindwa, wao ndo wameshawini. Kwa hiyo nasema nataka tutumishane sasa. Kaniambia kuanzia sasa waamuzi wote walioko Maswa waamuzi wa mkoa na wala sio wa wilaya. Anayetaka awe mwamuzi wa wilaya huyo ndo aendelee huko kuchezesha, lakini yule mwamuzi wa mkoa kibali kitatoka kwangu, kwamba watu waombe, mwenye mashindano aombe kibali kutoka kwenye chama cha mpira mkoa, alafu chama cha mpira mkoa, alafu ndo wanasema watanipigia mimi. Unaona, wakinipigia mimi watanipa go ahead kwamba waamuzi watumike kwenye hiyo ligi, lakini akasema nisisikie mwamuzi kaenda kwenye ligi yoyote bila idhini yangu, kwamba hiyo ligi nimeshaidhinisha mimi, kwa sababu huko Maswa hamna chama cha mpira. Ila hapo nyuma tuliona kwamba tu tuachie waamuzi wacheze mechi nyingi nyingi, tusiwazubaishe sana watu wakasahau. Akasema sasa hivi ikitokea kwamba mwamuzi anataka kukaa siku nyingi hachezi, anasema ligi iko huku inaendelea Bariadi FM watacheza. Kwa hiyo akasema wewe panga ratiba ya kuwa unawazungusha, wanakuja huku wanacheza, kuja kukae muda mrefu. Nilipolipata ikabidi sasa niongee na nani na nikataka kwanza nikutafute wewe, baadaye nikamtafuta Grace. Nikamwelezea bwana, kuna kitu hiki hapa nishachanganyikiwa mimi, nitakiwa muongee kwanza na nani na Kosuli. Mradi sije kafika siku ya siku mimi nikaonekana kwamba nakwamisha mambo, na hili si la kuongea naye tu haraka haraka Kosuli.
Kwa hiyo ina maana kwamba swala mpaka Kosuli aseme kitu. Yaani kama hajasema kitu Kosuli, hakuna kinachoendelea mjini hapa. Ha? Mpaka aseme kitu nani?
Kosuri.
Kosuli. Kama hajasema kitu Kosuli,
Hata wanafunzi wa Yesu walimuuliza Bwana Yesu, Bwana Yesu sema kitu nasi tufanyaje?
tupone.
Tupone, eh? Kwa hiyo uongozi uko under control na mtu mmoja ambaye yupo kule. Lakini pia tunashuhudia mashindano yanaendelea. Je, swali letu, si ndio? Waamuzi hawa, si ndio? Wametoka wapi?
Ndio shida inakoanzia.
Umeona?
Unajua
Sikiliza, twende taratibu. Kosuli si yuko? Sikiliza.
Sikuweza kuja kwa sababu kuna kikao kile hoja tukifanya na mkuu wa mkoa. Sasa mkuu wa mkoa kama ameanza ziara kabla miradi ya Mwenge, kwa hiyo sikupata tena nafasi ya kusema na hata jana nilikuwa na afisa michezo wa mkoa namuuliza vipi, ananiambia bana tuendelee kusubiri. Kwa hiyo tupo tu, hatujajua kama tutakuja ama la, lakini tunaendelea kusubiri. Najua unasikia kiongozi, unajua Maswa kuna mgogoro fulani unaendelea. Kwa hiyo upo kwa mkuu upo kwa mheshimiwa RC, kwa tumesitisha kila kitu, yani ni kama tunasubiri yeye atupe majibu then tuendelee, kwa sababu wao walisimamisha, mkuu wa wilaya alituandikia barua, kwa hiyo tunataka tujibu ile barua. Kwa hiyo ndio pressure tulionayo kwa sasa hivi, lakini nafikiri ndani ya wiki hii kabla haijaisha mambo yatakuwa yameenda vizuri. Kwa hiyo mimi tutaendelea kujuzana, tuendelee tu kuwasiliana. Mimi kiongozi nakuelewa, na yani nisikilize basi na mimi nakuelewa. Hebu ngoja tumalize haya mambo yote alafu mimi tutazungumza vizuri. Sawa.
Sawa.
Unasikia hii kiongozi kiongozi kiongozi
Kiongozi, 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 kiongozi.
Yaani kiongozi kiongozi ina maana yake. Naona usifikirie hapo kulikuwa na majibishano hapo. Sawa bwana.
Umeona?
Sawa. Nadhani sawa tumeshasahisha Dani. Amesikika hapa katibu wa Mareswa kuhusu scenario nzima ilivyokuwa, lakini pia akasikika kiongozi mwingine wa mkoa. Kwa wao mkoani kama wanataka sisi kweli hizi longolongo tuziache, waje wasimame. Wao si ndio wakubwa hapa.
Na moja kati ya kitu ambacho kinachoua uhai wa soka ni pesa, maslahi binafsi ya mtu. Kwa sababu ukiangalia situation ya mashindano ambayo itakiwa iweze kuanzishwa muda sio mrefu, ilikuwa ni kwamba tunaanza kwanza na bonanza, na kamati ya mashindano husika iliweza kupitisha watu ambao wanaweza kuhusika moja kwa moja kuweza kuratibu shughuli nzima ya mashindano kama hayo. Tumepigia promo za kutosha, lakini mwisho wa siku kwamba kuna watu ambao wakaanza kujitoa. Swala ambalo limekuja kuvuka hapa katikati ni kwamba marefari wote ambao wako katika ngazi ya wilaya ya Maswa waende moja kwa moja mkoani, lakini hoja msingi ni kwamba karibia wote ambao marefari ambao wanaopuliza, wote ambao marefari ambao wanasimamia sheria 17 uwanjani, my brother, na huu ndio ukweli halisia.
Waende mkoani.
Karibia wote ambao wanasimamia sheria 17 za uwanjani, hakuna ambaye ni qualification. Yani wapo lakini hawafiki watano. Wengi ambao wanasimamia sheria za 17 uwanjani kwenye michuano kama hii ambayo imeisha soon na ambayo inaendelea sasa hivi, wengi wao ni wale ambao kama ambavyo mimi nimesoma kozi fupi.
Ni wale waliosoma kozi fupi tu.
Kwa sababu nakumbuka kipindi kile niko chuoni niliwahi kusoma kozi fupi ya miezi mitatu ya masuala ya sheria hizi za michezo, masuala ya uamuzi, ya ukocha, miezi kama vile mitatu. Cheti of course ninacho. Lakini hawa ambao wanasimamia mara nyingi ukiwaona hizo wanafunzi wa Binza Secondary School,
Sio eiza wanafunzi wa, yaani useme eiza.
wa Binza Secondary School ambao wanasoma secondary school, na ukija ukiangalia kwenye sekondari, yani wanasimamia kulingana na uzoefu, kwa kuwa wao hobi yao anatamani kwamba siku moja aje mwamuzi msaidizi ama mwamuzi wa kati.
Ni kwa
Kwa hiyo wanajaribu kusimamia kulingana na kile ambacho wanachokiona. Lakini sasa hoja ya msingi ni kwamba unawatoa kwenye ngazi ya wilaya, unapeleka ngazi ya mkoa.
Sawa.
Je, wamekidhi vigezo? Kwa sababu wakati mwingine hapa kuna magumashi ambayo yamefanyika. Yaani soka hili la Maswa na soka la mkoa wa Simiyu, uhai wake upo kwa viongozi. Viongozi ambao tulionao hawaitakii mema mkoa wa Simiyu, hawaitakii mema wilaya ya Maswa. Kwa sababu gani?
Sana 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 wilaya ya Maswa.
Sawa, wewe ni kiongozi wa mkoa husika, unatambua kwamba wilaya ya Maswa hakuna viongozi. Sasa wewe kama kiongozi wa mkoa, wajibu wako ni upi? Yani kuhakikisha kwamba wilaya ya Maswa inapata viongozi.
Unafanya nini?
Umefanya nini kama kiongozi wa mkoa wa Simiyu kuhakikisha kwamba wilaya ya Maswa inakuwa na viongozi? Ndio viongozi ambao wapo kwa mujibu wa sheria za FIFA, na nyie kama SIFA hamwatambui viongozi ambao wamekaimu. Sasa kama uongozi wa SIFA umefanya nini kuleta hawa watu kuhakikisha kwamba unafanyika uchaguzi?
Mnafanya nini sasa? Tuachane na hayo Dani, yako mambo mengi sana, lakini acha niwaambie kitu kimoja, wakazi wa wilaya hii kwa ujumla, itafika sehemu tutaheshimiana. Itafika sehemu tutaheshimiana.